Subscribe.
Habari vipi mdau wa michezo kokote ulipo, karibu katika kuangazia vichwa vya habari mbalimbali vya magazeti vilivyojiri siku ya leo, ikiwa leo ni siku nyingine tena ya Jumatatu ya tarehe 11 mwezi wa 4 2022. Ungana nami moja kwa moja nikupitishe katika vichwa vya habari vikubwa vya habari za michezo vilivyoshika kasi siku ya leo. Moja kwa moja nikianza na gazeti hili la Raia Mwema michezo, habari kubwa inasema kwamba Ronaldo aputa simu ya shabiki. Habari nyingine kubwa inasema kwamba Sudani mwenyeji wa CECAFA. Pia habari nyingine kubwa inasema kwamba Simba sasa mambo magumu. Hii kutokana na ile sare ya bila kufungana na Polisi Tanzania mchezo wao uliopigwa hapo jana. Habari nyingine kubwa inasema kwamba Inter Milani yamtaka Lukaku. Pia moja kwa moja tukiangalia habari nyingine kubwa katika gazeti hili linasema kwamba Abduli Sauko wa Yanga afariki. Soma hii habari hii utaisoma ukurasa namba 19. Pia moja kwa moja nikija katika gazeti hili la Habari Leo michezo, habari kubwa inasema kwamba Simba ya isafirishia njia ya ubingwa Yanga. Simba yaisafirishia mbio za ubingwa hapo Yanga. Habari nyingine kubwa inasema kwamba Yanga yatinga nusu fainali FA, na hii ni kutokana na ile sare ya mchezo hapo jana waliopigwa dhidi ya Geita Gold ambao walipata sare ya bila ya 1-1, kisha mchezo uliamuliwa na mikwaju ya penati ambayo Yanga walipata 7-6. Habari nyingine kubwa inasema kwamba serikali yazipa neno timu za madola. Pia moja kwa moja ukija ukiangazia katika gazeti hili la wa Machinga Sport, habari kubwa inasema kwamba Simba Sports Club yalazimishwa sare na Polisi 0-0 huko Moshi. Habari nyingine kubwa inasema kwamba Brazil wamtega Guardiola kwa shilingi bilioni 30 kuifundisha timu yao ya taifa, yupo Man City hadi 2023. Habari nyingine kubwa inasema kwamba Ronaldo aomba msamaha kwa kuiputa chini simu ya shabiki, polisi wafunguka. Habari nyingine kubwa inasema kwamba kocha Orlando aihofia Simba kwa Mkapa kukutana na wakati mgumu wa mashabiki 60,000. Ndiyo kocha huyo wa Orlando. Haya. Pia moja kwa moja katika gazeti hili la Mwanaspoti, habari kubwa inasema kwamba kama vipi njooni. Diarra aipeleka Yanga nusu fainali, na hii aipeleka nusu fainali Azam Sports Federation Cup kutokana na kupangua penati. Hapo habari nyingine kubwa inasema kwamba kombe la tiba hapa ya mechi la kombe la Azam Sports Federation Cup leo Jumatatu, Coastal Union na Kagera majira ya saa 10 mechi itapigwa. Habari nyingine kubwa inasema kwamba Pablo awazuga Orlando, Simba ikibanwa Moshi. Habari nyingine kubwa inasema kwamba marufuku mpya ya Morrison Sauzi. Haya. Alafu hapa habari nyingine kubwa inasema imewekwa hapa kutokana na hii mechi aliyopiga jana ya Manchester City dhidi ya Liverpool, ubingwa England bado sana kutokana na ile sare ya 2-2. Coastal Kagera kazi ipo Tanga. Haya. Pia moja kwa moja tukija katika gazeti hili za spoti, katika gazeti la spoti habari kubwa inasema kwamba Malindi kwenda Dodoma Aprili 23. Habari nyingine kubwa, Simba ngoma ngumu ya banwa na Polisi ligi kuu bara. Hii sare ya 2-2. Habari picha akimweka hapa kocha wa Simba bwana Pablo. Na habari nyingine kubwa inasema kwamba Guardiola, Man City inahitaji ubingwa Ulaya. Habari picha hapa akimweka Guardiola.
Habari nyingine kubwa inasema kwamba Yanga mapambano yanaendelea. Kimweka kocha wa Yanga Bwana Nabi hapo pamoja na wachezaji hapo. Habari nyingine kubwa inasema kwamba Real ya mng'ang'ania Haaland. Real ya mng'ang'ania Haaland. Habari nyingine kubwa wasema, habari nyingine inasema kwamba Rais ZFF ahimza maendeleo ya soka. Haya. Kujuze tu kwa habari nyingine nyingi za michezo. Tukutane Mungu akipenda kunapo majaliwa hapo kesho, na kama bado hujasubscribe katika chaneli yako hii pendwa, basi nikujuze tu subscribe kwa sasa. Mungu akipenda hapo kesho. Asante.